Kupitia Baraza la Umoja wa Mataifa katika kikao chake cha Aprili 8 hadi 22 mwaka 80 kikapitisha kanuni na taratibu za kudhibiti vitendo hivyo ambavyo sio halali kwenye ufanyaji biashara vinavyopelekea kufifisha biashara duniani. Kwa hili neno kufifisha ni muhimu sana kwetu sote, ili wewe mfanya biashara, wewe mwenye kiwanda, unapotaka kufikiria kutumia mbinu ambazo sio halali, ujue unakwenda kufifisha biashara. Ndicho nilichokisema, unaharibu soko lako wewe mwenyewe, ambapo kwa muda mrefu linaweza lisiwepo kwa sababu umeliharibu. Kuanzia kipindi hicho, kanuni hizi zikawa ni chachu ya kuundwa kwa sheria zetu za ushindani ulimwenguni kote chini ya uratibu wa shirika letu la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo. Na huu ukawa ndio msingi wa siku hii ya leo, wa tukio hili la leo ambalo tunaadhimisha siku ya ushindani duniani, ili tuweze kukumbuka kwa pamoja kuasisiwa kwa juhudi za kudhibiti vitendo vinavyofifisha ushindani katika biashara ulimwenguni kila inapofika tarehe 5 ya mwezi Desemba. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, tunaweza tukawa tunajiuliza vitendo hivyo ni vipi hasa? Maana unaweza ukawa unavifanya alafu usijue ni vipi. Vitendo hivyo vipo vingi, lakini kwa leo naomba niruhusu tuongelee vitatu au vinne. Na cha kwanza kabisa ni makubaliano yanayofifisha ushindani. Hii ina maana washindani mnakutana, kila mmoja ana bidhaa yake. Na tunaposema washindani, hatuwezi kushindana kama tunafanya biashara mbili tofauti. Lazima biashara zetu ziwe zinafanana. Kwa hiyo tunapofanya biashara hiyo tunakutana, alafu tunakubaliana kama ni nondo, nondo zetu zitakuwa na bei moja. Hicho ni kitendo cha kwanza kabisa. Unapanga bei ya bidhaa au huduma mnayoitoa nyinyi washindani, au mnakubaliana, tunalijua soko letu la Tanzania likoje, tunajua uhitaji ukoje, tunasema demand ikoje kwenye soko. Tunakubaliana tuzalishe kiwango ambacho hakifikii uhitaji wa soko. Sisi ni washindani, soko lipo, lakini tunazalisha kidogo ili tuweze kupata faida zaidi. Fuata msingi, kwa sababu tumeshaeleza athari hapa juu ya kinachotokea, tutapata faida zifuatazo. Moja, tutaongeza ufanisi katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma, sisi wazalishaji na wafanyabiashara. Lakini pili, tutakuza ubunifu ikiwa ni pamoja na kuboresha matumizi ya rasilimali kwa kuzingatia vipaumbele. Faida hizi zitatufanya tuweze kushindana katika masoko ya kikanda na kimataifa, ikizingatiwa kuwa tayari taifa letu lipo kwenye masoko mbalimbali ya kikanda. Tupo kwenye soko la Afrika Mashariki, tuko kwenye soko la SADC ambayo ni nchi za maendeleo kusini mwa Afrika, na sasa tupo kwenye soko la eneo huru la biashara Afrika. Hivyo bila kufuata misingi hii ya ushindani, ni wazi taifa letu linaweza kuwa soko la bidhaa za wenzetu. Ndio pale nilipowaeleza kuchezeana, tunaungana ili tuumize walaji wenzetu kule nje wanataka kuzalisha kwa ufanisi ili walete sasa watuuzie sisi. Kwa sisi tunapambana na kasoko ketu kadogo, wenzetu wanaangalia soko kubwa. Maana yake ni kwamba sisi hatuangalii hata zile sheria na kanuni za ufanisi. Sisi tunapambana na walaji, wenzetu wanapambana na ufanisi. Na unapozalisha kwa ufanisi, maana yake unatumia gharama ndogo kuzalisha, unapata Bidhaa nyingi na faida kubwa kwa gharama ndogo inayotumika. Mkurugenzi wetu mtendaji wa shirikisho la wenye viwanda anafahamu. Katika moja ya vikao vyetu tulivyokutana, tunawaambia tumefungua soko la eneo huru la biashara Afrika. Mnaonaje na sisi tukapeleka bidhaa zetu kule? Wanasema hapana, Mheshimiwa Waziri, tusipeleke huko kwa sababu za kwetu uzalishaji wake ni gharama ya juu kuliko wenzetu wanavyozalisha. Kwa hiyo hiyo tayari tunaanza kuona changamoto iliyoko ndani yetu.
Aidha, FCC imetoa elimu kwa umma katika vyombo vya habari juu ya majukumu ya FCC na maadhimisho ya siku hii katika kanda nne nchini. Vile vile FCC kupitia kanda zake tumefanya semina, kanda zetu tumefanya semina zenye lengo la kutoa uelewa wa masuala ya ushindani kama ifuatavyo. Katika kanda ya Ziwa tumefanya kikao kazi na wadau wa biashara, viwanda na madini na kilimo kilichofanyika mkoani Shinyanga. Kwa upande wa kanda ya kaskazini tumefanya kikao kazi na wadau wa mbegu za mazao na kilimo kilichofanyika Babati mkoani Manyara. Kwa upande wa kanda za juu kusini tumefanya kikao kazi na wazalishaji, wakulima wa mazao ya biashara na watumiaji jijini Mbeya. Na kwa upande wa kanda ya mashariki tumefanya semina na wadau wa zao la korosho mkoani Mtwara, na makao makuu Dodoma tumefanya semina na wadau wanaokamua mchuzi wa zabibu na mafuta ya alizeti mkoani Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia vikao kazi hizi, semina na mikutano na wadau, tumepata fursa ya kutoa elimu juu ya majukumu ya FCC tunayoyatekeleza kwa mujibu wa sheria, hususan masuala ya ushindani, ikiwa ni pamoja na mambo yanayokatazwa na sheria ya ushindani, namna ambavyo njama baina ya washindani zinavyoathiri maslahi na ustawi wa jamii, na kuelezea masuala mahususi kuhusiana na kipengele cha local content policy aspect katika gesi na mineral subsectors, na namna inavyoweza kuinua hali za wachimbaji wa madini na wafanyabiashara kwa ujumla. Kupitia mikutano hiyo tulipokea haja mbalimbali kutoka kwa wadau ambazo tutazishughulikia kwa mujibu wa taratibu za kiserikali.
Ushindani kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 imepewa majukumu makuu mawili. Mosi, kusimamia na kulinda ushindani wa haki sokoni. Sasa hapa napata kama ni mafunzo ya Kiswahili, sasa na vile tena naambiwa ni tuseme na Kiingereza ili kufafanua zaidi. Promote and protect effective competition in the market. Kwa hiyo ukiangalia promote hiyo ni kuboresha na kulinda ushindani, effective competition, ushindani wa ufanisi katika soko. Pili, kumlinda mlaji na mtumiaji, protect consumers. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo mkurugenzi mkuu alikwisha kufafanua kuhusu kauli mbiu ya mwaka 2023 kwa mwaka huu, kwa kwetu hapa nchini Tanzania inagusa moja kwa moja katika makatazo ya sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2023. Wafanyabiashara hawana budi kufanya shughuli zao kwa kufuata taratibu za ushindani, na kufanya hivyo mlaji na mtumiaji ataendelea kufaidika katika kupata bidhaa na huduma bora katika bei inayoakisi uhalisia. Kwa upande wa mfanyabiashara, utasaidia kuongeza ufanisi katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kukuza ubunifu, vitu vitakavyopelekea kukua kwa uchumi wa nchi. Unajua faida ya kukua kwa uchumi wa nchi inakwenda kumgusa kila mmoja wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa sheria ya ushindani Tanzania umekuwa na faida nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa wawekezaji wa nje na ndani ya nchi kupitia muunganiko wa makampuni, kwa lugha ya kigeni wanaita mergers and acquisitions, hivyo kuongeza pato la taifa na ajira kwa wananchi wetu. Katika mwaka wa fedha 2022 na 23, Tume ilipokea maombi 28 ya miunganiko ya makampuni yenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 699.
Sisi kama CTI, maana niko hapa kwa niaba ya Wenye viwanda na wanachama wa CTI, kusema kweli tunashukuru sana kukaribishwa kwenye shughuli hii. Asante sana kwa kutukaribisha, kwa kutupa heshima hiyo. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kweli kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii muhimu. Leo ni maadhimisho ya kilele cha siku hii ya ushindani duniani. Na ni shughuli, ni maadhimisho ambayo hufanywa kila mwaka, na kwa kusema kweli ni jambo ambalo la kutia moyo sana. Mheshimiwa Waziri, sisi kama CTI tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na FCC mno, na ushirikiano wetu wa kufanya kazi umekuwa ni ushirikiano wa tija, kwa sababu kubwa moja kwamba mtu akisikia neno ushindani kiharaka haraka ni kana kwamba anashindanishwa, na kwa hiyo inampa mzigo wa kufanya shughuli zake. Mimi mfanya biashara, nakuja nina idea yangu kichwani, nataka nitengeneze faida yangu. Sasa ukiniwekea vikwazo vingine inakuwa tabu kidogo, unaona kama vile unanikwaza. Lakini kwa elimu ambayo tumeipata, na ndio maana ningependa sana baadaye nimalizie kwa kupongeza na kutoa shukurani za dhati kabisa kwa FCC, ni kwamba unahitaji kuwa mshindani hivi kwamba ufanye vizuri. Hii ni dunia ya ushindani sasa hivi, sio tena unakuja unafanya vitu vyako tu ukadhani utafanikiwa, haiwezekani. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana na tumesaidiwa sana na FCC katika kuzungumza na wanachama wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni vizuri nikwambie tumekuwa na vikao vingi sana baina ya FCC na wanachama wa CTI katika kuelimisha hilo, wafahamu kwamba ushindani ni sehemu ya maisha ya biashara na sio sehemu ya maisha ya biashara peke yake, ndio njia bora tu ambayo inawezekana ikamfanya mtu mwenye kiwanda chake afanye vizuri.